Mchungaji Mwanja akasema, Yesu wangu, ujauzito. Mbaga akabaki kimya huku anamwangalia Nana usoni. Nana akahamisha macho na kuangalia pembeni. Dokta akasema, ndiyo, ni mjamzito. Sasa nikaona nilieleze hili mbele yenu, mbele yako wewe kama kiongozi wa kiroho, lakini nimeona leo umekuja na kofia nyingine kama ndugu wa karibu wa Nana, lakini mbele ya mwanasaikolojia wa gereza hili, ili mfahamu kwa taratibu za adhabu ya kifo, kama aliyehukumiwa adhabu atagundulika ni mjamzito, utekelezaji wa adhabu utasimamishwa mpaka atakapojifungua. Kwa hiyo nitaandaa ripoti, nitaikabidhi kwa mkuu wa gereza kwa ajili ya taratibu zaidi kuhusu swala hili. Nana akasema, hapana, usijisumbue, usijisumbue kabisa kufanya hivyo. Acha ratiba ya kesho iendelee kama ilivyopangwa. Sihitaji kuendelea kuishi. Mbaga kwa mshangao akamuuliza Nana, Nana, are you serious? Nana akasema, nimeshasema sihitaji kuendelea kuishi. Mbaga akamwambia, una kiumbe tumboni, hata kama huhitaji kuendelea kuishi ni wewe sawa, lakini usikinyime hichi kiumbe haki ya kuendelea kuishi. Nana akasema kwa sauti ya juu kama mwenye hasira, siwezi kuendelea kuishi halafu nije niache mtoto atakayeishi bila mama, tena katika umri mdogo kabisa. Dokta, mimi ndiyo mjamzito na mimi ndiye ninastahili kupata adhabu ya kifo. Sasa nimesema ratiba ya kesho iendelee kama ilivyopangwa. Mbaga akasema, no, haiwezekani, haiwezi kuendelea. Taratibu na sheria zinakuruhusu kutokupewa adhabu ya kifo mpaka ujifungue. Dokta, nasema hivi, andaa ripoti ikabidhi kwa mkuu wa gereza. Nana akasema, Mbaga, nilishasema sihitaji msaada wako, embu naomba ukae pembeni kwenye hili please. Nina siku hii ya leo tu ndiyo nimebakiwa nayo kuishi maisha yangu ya dunia. Tafadhali usiniharibie, usiniharibie kabisa haya masaa yangu machache niliyobakiza ya kuishi hapa duniani. Tafadhali Mbaga. Mbaga akamwambia Nancy, hapana, haitowezekana wewe kuuliwa kesho, utake usitake. Mchungaji akasema, Nancy, sikia, hebu kwanza nikuulize, baba wa hicho kiumbe ni nani? Kabla Nancy hajajibu chochote, Mbaga akawahi kujibu akasema, kwa vyovyote vile ni mtu wa humu gerezani, sababu Nancy ana wiki 3 na siku 2 hapa gerezani, ujauzito una wiki 2. Lakini mimi nadhani kwa sasa swala la baba mchungaji ningeomba tuliache kwanza. Swala la msingi hapa ni hiki kilicho mbele yetu. Inatakiwa report isubmitiwe as soon as possible ili ratiba ya kesho kwa Nana iondolewe. Nana akasema, jamani, mimi nimeshakamilisha taratibu zote, nimejaza mpaka fomu ya aina ya kifo. Ujauzito huu una wiki 2, wiki 2 tu. Sikieni, bado ni mchanga sana. Mimi sipo tayari kuendelea kuishi na mkinilazimisha nitajiua. Mchungaji akasema, no, usiseme hivyo Nana. Mbaga akamsogelea Nana kwa upole, kisha akamwambia, Nana, wewe unaelewa kila kitu. Please, usifanye unachotaka kufanya. Please, lea ujauzito mpaka utakapojifungua. Huwezi jua kwa nini Mungu amekubariki na ujauzito huu. Pengine anataka ukawe ni sababu ya kukukomboa kabisa kutoka katika adhabu ya kifo uliopewa. Nana, please, nakuomba, mimi nipo chini ya miguu yako. Lea ujauzito, umzalie mtoto huyo mwanaume aliyekupa ujauzito. Utaandika historia nzuri kwenye maisha yake pia. Huwezi jua atalichukuliaje hili. Nana, tafadhali. Mbaga akabaki kimya, maneno yakakata, wote wakawa wamebaki kimya kwa sekunde kadhaa. Baada ya sekunde kadhaa, Nana akamwambia dokta, fanya kama nilivyoelekeza. Ratiba zote za kesho ziendelee kama zilivyopangwa. Dunia si mahala salama tena kwangu. Mbaga akashindwa kujizuia, akaanza kutokwa na machozi huku akimwambia Nana, Kwa nini Nana? Kwa nini unafanya hivi? Nana akaanza kuhema kwa nguvu, kisha akamwambia dokta, nilichosema nimemaanisha, halafu sijisikii vizuri, naomba nipumzike. Dokta akamwambia Mbaga na mchungaji, jamani, nitawaomba mumpishe apumzike. Mbaga akamwambia dokta, Dokta Kwale, huoni uzito wa swala hili? Dokta akamwambia Mbaga, kumbuka hii ripoti ni lazima yeye mwenyewe Nana aisaini kuridhia. Huu ni ujauzito alioupata ndani ya gereza, so ana uhuru wa kuchagua. Ingekuwa ni ujauzito aliokuwa nao tangu anahukumiwa, angeshurutishwa na sheria mpaka ajifungue ndiyo adhabu ya kifo itekelezwe. Lakini katika hali hii ana haki ya kusaini, kukubali au kukataa. So nikikamilisha ripoti nitampa asaini. Kama atataka kuishi mpaka atakapojifungua atasaini, lakini asiposaini itamaanisha hicho ndicho alichochagua. Mbaga akawa amechanganyikiwa, hana cha kuzungumza baada ya maelezo yale ya Dokta Kwale. Basi Mbaga na mchungaji wakatolewa nje ya kile chumba. Mbaga akamwambia mchungaji Mwanja, samahani mchungaji, tunaweza kwenda ofisini kwangu tukazungumza kidogo? Mchungaji akamwambia haina tatizo. Basi Mbaga na mchungaji wakaongozana mpaka ofisini kwa Mbaga. Walipofika, Mbaga akamwambia mchungaji, sijui kwa nini Nana amechagua kifo mbele ya uhai, sijui. Mchungaji akamwambia, sijui kama unaifahamu vizuri kesi yake, lakini ukweli ni kwamba amekata tamaa na kuishi, haoni tumaini lolote mbele yake. Sikia, miongoni mwa mambo magumu ni kuirudisha hamu ya maisha kwa mtu anayetamani mauti. Wewe ni mwanasaikolojia, pengine kwako inaweza kuwa rahisi. Usikate tamaa, bado una nafasi. Mbaga akabaki kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akamwambia mchungaji, sawa, nitajitahidi. Mchungaji akamwambia sawa, mimi acha niende, nitakuja kesho. Kama utafanikiwa basi nitakuwa nimekuja kukupa pongezi, lakini kama itakuwa vinginevyo nitakuwa nimekuja kuupa mwili wa Nana salamu za mwisho, sababu Nancy amesaini mwili wake uzikwe na serikali. Mbaga akamwambia mchungaji, sawa, nitahakikisha unakuja kunipa pongezi na si vinginevyo. Basi mchungaji akatoka na kuondoka. Mbaga akabaki mwenyewe ofisini, akawa anawaza na kutafakari, akijiambia sijui namfanya nini Nana abadilishe msimamo wake. Maisha yangekuwa matamu sana kwangu kama baada ya miezi 9 kwa mara ya kwanza mikono yangu ingembeba mtoto wangu, damu yangu. Maisha yangekuwa matamu mno kila ambapo ningegeuka na kugundua kuwa mama wa mtoto wangu ndiye mwanamke anayeshikilia taji la ulimbwende barani Afrika, hata kama mali nisingeipata au isingepatikana kabisa. Mbaga akajiambia, nitafanya kila ninachoweza kesho Nana asiuliwe. Basi mchana kutwa nzima Mbaga alishinda na mawazo sana. Jioni ilipofika akaelekea hospitali kwa ajili ya kwenda kuonana na Nana. Alipofika akakuta kwenye mlango wa kile chumba kuna askari wawili wamesimama, wakamwambia haruhusiwi yoyote kuingia kwenye chumba hiki isipokuwa daktari pekee. Mbaga akajaribu kuomba na kubembeleza sana ili aingie, lakini ikashindikana. Mbaga akachukua kalamu na karatasi, akaamua kumwandikia Nana ujumbe. Akamwandikia karatasi nzima pande zote mbili, kisha akawapa wale askari, akawaambia hakikisheni mnampatia hii karatasi. Mbaga akaondoka na kurudi nyumbani kwake. Ilikuwa ni siku mbaya sana kwake, kichwa kizito kimetawaliwa na mawazo. Mbaga akaamua achukue chupa ya pombe kali, akatoka nayo akaelekea selo 767 kwa lengo la kwenda kunywa na profesa. Mbaga Alipofika selo 767 akafungua lango kuu akaingia, kisha moja kwa moja akaelekea chumbani kwa profesa, akaingiza funguo ili kulifungua lango la chumba cha profesa. Akakuta lango lipo wazi, halikufungwa kwa funguo. Akalisukuma na kuingia. Kuingia akakuta askari magereza akiwa na madumu ya fumigation anapuliza dawa kusafisha chumba cha profesa, huku profesa akiwa hayupo chumbani. Mbaga kwa mshangao akamuuliza yule askari, mfungwa wa humu yupo wapi? Akaambiwa amechukuliwa usiku huu na gari za Ikulu. Mbaga akatoka haraka na kuelekea chumba cha Jojo, akakuta mlango upo wazi, kinafanywa kinachofanywa chumbani kwa profesa. Mbaga akaishiwa na nguvu, akajiambia hii ni dalili kubwa kuwa kesho Nana amechagua kuuliwa. Mbaga akatoka na kurudi nyumbani kwake. Alipofika akakuta mkuu wa gereza amesimama nyumbani kwake, akamwambia kesho asubuhi saa 1 kamili unahitajika Ikulu ukatoe ripoti ya kazi uliyopewa. Mkuu wa gereza baada ya kusema maneno yale akaondoka. Mbaga akaingia ndani kwake kinyonge, akaenda kulala. Asubuhi palivyokucha akaamkia Ikulu. Alipofika akapewa karatasi 5 na kalamu, akaambiwa aandike ripoti ya kazi aliyopewa tangu siku aliyopewa mpaka leo. Mbaga akaandika huku moyoni akiwa na hofu kubwa ya kinachoendelea gerezani. Akajiuliza, Nana atakuwa anauliwa au amebadili mawazo? Huku akiwa na hofu, Mbaga akaandika ile ripoti mpaka akamaliza. Alipomaliza akakabidhi. Alipokabidhi akaambiwa, nenda, unaweza kuendelea na majukumu yako. Mbaga mbio akaondoka na kurudi gerezani. Alipoingia akakutana na mchungaji, ndiyo anatoka. Mbaga kwa shauku akamuuliza mchungaji, vipi mchungaji? Mchungaji akaangalia pembeni kama anayekwepa kumwangalia Mbaga usoni. Mbaga akamuuliza, vipi, imekuwaje mchungaji? Mchungaji huku analia, anavua miwani, akamwambia, pole sana Mbaga, hukufanikiwa. Mbaga akataka kulia, lakini akajikaza ili pale gerezani asionekane kuwa alikuwa upande wa Nana. Akamuuliza mchungaji, umefanikiwa kutoa heshima za mwisho? Mchungaji akamwambia, ndiyo, hapa unavyoniona ndiyo naondoka. Mbaga bila kuagana na mchungaji, mbio akaondoka na kuelekea mochwari ya gereza kwa lengo la kwenda kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa Nana. Alipofika akakutana na Dr. Kwale pale nje ya mochwari. Dr. Kwale akamwambia, manispaa ndio wameondoka na mwili wa Nana dakika 5 zilizopita. Ulikuwa wapi? Umeshindwa hata kutoa heshima za mwisho? Mbaga akashindwa kuvumilia, akakaa chini kwenye mchanga na kuanza kulia kama mtoto. Dokta akambembeleza na kumuinua, akamwambia, jikaze, hichi unachofanya unajihatarishia kazi yako, jikaze, kuna mambo hayazuiliki. Mbaga akajikaza, akafuta machozi na kwenda nyumbani kwake. Mbaga akalia sana, akalia mno kwa uchungu. Basi Mbaga akalazimika kuikubali hali, akaendelea na maisha yake na kazi yake ya uanasaikolojia pale gerezani. Baada ya mwaka mmoja, Mbaga akiwa ofisini kwake akapokea bahasha nyekundu iliyoandikwa siri katika pande zote za kufungua bahasha ile. Akashtuka, akajiuliza Ikulu wana kazi gani tena? Akaifungua ile bahasha, kuisoma akakuta ni barua fupi inayosomeka: nimepajua lilipo kaburi la mama yake Nancy, namba yangu hiyo hapo chini, tukutane airport ukiwa na passport yako kesho saa 10 jioni, Mchungaji Mwanja. Mbaga hakuamini anachokisoma, akafikiria na kujiuliza ni kweli au ni mtego.
Kesho saa 10 akaenda airport kama barua ilivyoelekeza. Kufika kweli akakutana na mchungaji. Mchungaji akamwambia twende lilipo kaburi la mama yake Nancy, mali zote zipo huko. Basi wakapanda ndege wakaelekea visiwa vya Komoro. Walipofika wakapanda boti wakaelekea visiwa vidogo vya Harasi. Waliposhuka tu katika boti baada ya kufika katika visiwa vya Harasi, Mbaga akashtuka kuona jumba zuri likiwa karibu kabisa na ufukwe. Mchungaji akamwambia maelezo yote ya kufika lilipo kaburi tunayapata ndani ya jumba lile. Basi wakapiga hatua kuelekea kwenye lile jumba. Kabla hawajafika, hatua chache kabisa kulikaribia, Mbaga akamuona Nana akitoka ndani ya lile jumba akimkimbilia. Mbaga akashtuka, akabaki amesimama, amepigwa na butwaa, haamini anachokiona. Nana akamkimbilia, akamrukia na kumkumbatia. Mbaga akabaki ameduaa. Nana akamwambia, najua huamini unachokiona, karibu ndani. Basi wakaingia ndani ya lile jumba, lakini Mbaga bado haamini. Walipoingia, Nana akamwambia, nililazimika kupanga njama na Dr. Kwale. Nilimwahidi mali ya thamani ya dola milioni 1. Kwa ahadi hiyo alikubali kushirikiana na mimi kwenye kuchagua aina ya kifo. Nilijaza fomu kuchagua kupigwa sindano ya sumu, kitu ambacho hufanywa na yeye Dr. Kwale. Lakini pia niliomba mwili wangu uzikwe na halmashauri. Kwa hiyo daktari hakunichoma sumu, alinichoma sindano ya usingizi, na halmashauri wakanichukua kule nako. Tayari Dr. Kwale alishapanga mtu, likazikwa gogo, mimi nikasafirishwa kama mzigo mpaka Komoro, na ndio nikaja hapa katika visiwa hivi vya Harasi. Ndio unaniona nipo hai mpaka leo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ghafla ikasikika sauti ya mtoto mchanga analia. Kugeuka ni mtoto amebebwa na mfanyakazi wa ndani ya lile jumba la kifahari. Mfanyakazi akasema analia. Nana akasema mpeleke kwa baba yake, huyo hapo. Mbaga hakuamini anachokiona, akampokea mtoto na kwa furaha akajikuta machozi yanamtoka anapomtazama yule mtoto. Nana akainuka na kwenda kumkumbatia, kisha akamnong'oneza akamwambia, mali yako kama nilivyokuahidi ipo, naomba ubaki na sisi tukamilishe familia. Basi Mbaga rasmi akaungana na familia yake na ikawa familia tajiri na iliyoishi kwa furaha pale kisiwani Harasi. Asante sana kwa kufuatilia simulizi hii ya mwanasaikolojia. Asante sana kwa kuwa pamoja. Shukran sana. Endelea kuwa nasi kwa simulizi nzuri zitakazofuata.
MwambaFix.